Ebana, mambo vipi? Ya leo tumepata habari ya ghafla. Ebana, tumepokea hizi habari mbaya. Aliyekuwa mpenzi wake Wema Sepetu anayejulikana kama Official PCK anatafutwa na polisi kwa kuwa anashtakiwa katika makosa mengi. Kosa la kwanza ni jambazi, kosa la pili ni tapeli. Hii inathibitishwa na wasanii wa hapa Bongo wakiwemo Irene Uwoya na Aunty Ezekiel. Wamedai kuwa ameshawatapeli akiwadalaliza watu na kupiga pesa, mwisho wa siku haonekani kabisa. Kosa la nne ni kushtakiwa kuwa kosa la kuuza na kusambaza video za ngono hapa Bongo, akiripotiwa kuwa huwa anajihusisha na kuandaa hizi biashara za movie za ngono za utupu hapa Bongo. Hizi lawama zinadai kumfunga huyu mpenzi wake Wema Sepetu na mpaka sasa hajapatikana. Tayari jeshi la polisi limeweka ulinzi wa kutosha kuhakikisha anatiwa mbaroni. Hata hivyo, ni muda mchache tu tangu huyu mpenzi wake Wema Sepetu kujihusisha katika kuvujisha hizi video za utupu akiwa na Wema katika mahaba mazito sana na kuleta kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii ndani ya huu muda mfupi. Serikali inahakikisha kutokomeza hizi tabia za kujirekodi uchi na kusambaza video za utupu ambazo zinakuwa kuwa kero katika jamii, hususan kwa mashabiki wanaosapoti kazi zao kuonekana kutopendezwa na hizi tabia. Huyu Official PCK au mpenzi wake Wema ambaye alijulikana kama mme wake, kwa hizi tuhuma anasadikika kuwa nchini Burundi, maana amekuwa mtu wa kuhamahama mkazi na kutoeleweka. Hivyo serikali inahakikisha inamkamata na kumtia mbaroni ili kujibu hizi tuhuma zinazomkabili. Na wameshajaribu kumtafuta katika mitandao ya kijamii hususan Instagram ambako inasadikika ni rahisi kumpata, lakini ameifungia akaunti yake na kuiweka private ili kutopatikana kabisa kiurahisi. Kuwa karibu nami, hakikisha una subscribe na unapata hizi habari kila wakati na kila saa kwa kubonyeza alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Kwa kufanya hivi utakuwa wa kwanza kupata hizi habari na za matukio kila muda na kila wakati. Pia usisahau kulike na kushare mara nyingi sana. Asanteni sana.